Wa leo. Hii ni mechi ya hisani ya kusaidia wazazi pamoja na akina mama wajawazito. Tunashuhudia hapa namna ambavyo wanajiandaa na kufanya maandalizi nyota hawa. Wapo nyota mbalimbali ambao wamejitokeza kwa ajili ya kutoa support siku ya leo. Pengine tupate kusikia chochote kutoka kwao, maandalizi yao yakoje mpaka sasa. Naitwa Zaina Mohamed.
Ni namna gani ambavyo unapeleka salamu zao wanatamani kukuona Faisal, japo ni mchezo wa hisani siku ya leo?
Natamani kuona na Faisal yule yule. Natamani kuona yule yule, wasubiri burudani.
Labda wazo hili na Abdulaziz Makame lilianzia wapi na kipi ambacho kinatia hamasa kubwa katika kuinua wanawake wajawazito lakini pia na wazazi?
Huu utakuwa mwendelezo. Tumeshauriana na mwenzangu Abdulaziz Makame. Kwa hiyo utakuwa mwendelezo ili tuendelee kusaidia jamii kwa mazingira tofauti tofauti.
Tumemuona Fiston Kalala Mayele, ilikuwa ugumu gani?
Sio gumu wote. Fiston Kalala Mayele ni rafiki yangu, ni mwanangu, kwa hiyo nilimwambia kwamba njoo utoe mchango wako kwa sababu Wazanzibari wamekumisi tangu mapinduzi ujaja. Kwa hiyo njoo kidogo angalau uonyeshe ulichonacho au ulichokuwa unakifanya katika klabu yako. Kwa hiyo akasema anakuja, atatetema leo.
Atetema.
Fei, mwitikio ni mkubwa wa wadau wa soka huko uwanjani. Unawaambia nini na unawaahidi nini? Pengine walikumisi muda mrefu.
Tunaahidi mazuri, tunaahidi mazuri, tunaahidi maburudani, watafurahi na naamini watafurahi.
Kwa namna gani umemisi kucheza kandanda katika ardhi ya nyumbani?
Kwa namna kubwa sana kwa sababu nilikuwa nacheza Dar es Salaam na kuja nyumbani mapumziko tu, sipati kucheza mechi kama hizi. Kwa hiyo leo nimecheza, najisikia faraja sana, najisikia furaha sana kwa sehemu ya mchezo huu.
Kabla neno la mwisho, hemu tamba, mtambie Abdulaziz Makame Bui.
Namtia tatu leo.
Tatu.
Tatu.
Zinatosha she?
Hizo zinamtosha.
Zinamtosha?
Tatu, namtia tatu.
Dakika 90 zitaongea.
Dakika 90 zitaongea.
Asante.
Inshallah.